Sababu tuna matukio mengi ambayo kwa hivi karibuni yanajitokeza ya shule mara kwa mara. Sasa serikali imetoa agizo kwamba Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tukague hayo mashule kwa kuhakikisha usalama wa wanafunzi kwenye maeneo hayo. Kwa kama jeshi tumeshajipanga na tuko tayari, tunaendelea. Kwa ajali ambazo zimetokea nyingi bado ziko kwenye uchunguzi, na kama ajali ya kwetu iliyotokea mwezi huu wa 9 tarehe 13 kule Kyerwa, ile kamati ya uchunguzi imeundwa na mkoa, kwa hiyo majibu bado hayajatoka, tuendelee kusubiri. Lakini nyingine baadhi zinakuwa na mapungufu, ndio ndivyo ambayo tunawaelekeza. Mfano hawana vifaa vya zimamoto, milango za kujiokoa, labda vitanda badala ya kuweka wanafunzi wawili wanaweka watatu. Kwa hiyo maeneo hayo ndio tunayapitia kuyabaini yale ambayo yana mapungufu, tunawaelekeza ili waweze kuchukua hatua na kurekebisha mapungufu yao. Wito wangu kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji pamoja na vyombo vingine ambavyo vinapita maeneo yao, wajaribu kuzingatia yote wanayoelekezwa na serikali pamoja na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na vyombo vya ulinzi na usalama kwa ajili ya kuweka maeneo na mazingira yao namna bora ili wanafunzi wanaoishi hapo wawe salama, ikiwepo vifaa vya zimamoto kwenye maeneo hayo, ikiwepo milango ya kujiokoa, sehemu ya kukutania kipindi cha ajali, kujua register na vyombo ambavyo vinatakiwa kufanya service mara kwa mara. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tuna namba zetu ambazo za dharura ni 114. Kwa hiyo kokote wakaona ajali, mfano ya maokozi, ajali ya barabarani, wakiwa na ajali ya moto, namba hizo zinapatikana mitandao yote, kwenye wilaya zote zinapatikana. Na hasa labda ni wazi kwa kipindi hichi ambacho tunaelekea kwenye, yaani tuko kwenye kampeni na tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Kagera tumejipanga kwenye maeneo yote kuhakikisha usalama ya wanaofanya kampeni, siku ya kupiga kura, wapiga kura wenyewe pamoja na kura zenyewe. Kwa hiyo kwenye maeneo yote sasa hivi tumejipanga kwa ajili ya kufanya usalama kwa maeneo yote hayo ili wapiga kura, kura zenyewe na wapiga kura wawe salama. Na tunawashauri watumie namba yetu ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji 114 kwenye maeneo yote yanayopatikana wilaya zote kwa ajili ili tuweze kufika haraka kwenye tukio, kwa sababu kuna changamoto tukio linapotokea, mtu anaanza kupambana na moto alafu baadaye anaarifu Jeshi la Zimamoto wakati moto umeshafikia hatua kubwa.